Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 9 2020, siku ya Ijumaa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya utume wa Yesu usio na ubaguzi wa kijinsia. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya 3. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kusa, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatualika kuondoa mawazo ya utengano hasa wa kijinsia katika kumfuata Kristo. Maana Kristo alikuja duniani kwa ajili ya ukombozi wa watu wote bila kujali jinsia, rangi, kabila na kadhalika. Katika somo la Injili linaonyesha utume wa Yesu ambao haukuwaweka kando wanawake. Wanawake Maria Magdalene, Yohana mke Kuza na Susana wanaonyeshwa kuandamana na Yesu pamoja na wanafunzi wake katika utume wao wakimhudumia kwa fedha na mali zao. Katika jamii ambayo kiutamaduni mwanamke hakuwa na nafasi ya pekee, kutajwa kwa wanawake hao watatu kunashangaza, lakini kunaonyesha jinsi Luka mwinjili anavyoleta mapinduzi ya kimtazamo mpya ambao wanawake nao ni washiriki katika utume wa Yesu. Mwinjili Luka anaonekana kuwapa nafasi kubwa wanawake katika injili yake ukilinganisha na wainjili wengine. Wanawake katika injili ya Luka wana nafasi ya pekee na wajibu wa pekee katika maisha na utume wa Yesu. Yesu kwa kuwapokea wanawake kama wafuasi wake na washiriki katika utume na mafundisho yake, aliwapa wanawake hadhi mpya na nafasi chanya katika jamii ya Agano Jipya na kanisa la mwanzo. Rejea Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 14. Ndugu zangu katika Kristo, kitendo cha Yesu na mitume kuandamana na wanawake katika ufuasi wake haikuwa tabia iliyo ya kawaida kwa marabi katika kipindi cha kale kabla na wakati wa Yesu. Marabi walikataa kuwafundisha wanawake, yaani kuwa wanafunzi wao, kwa sababu walionekana machoni mwa jamii kuwa ni watu wa chini, yaani duni. Bwana wetu Yesu Kristo hata hivyo anawainua wanawake kutoka katika hali ya chini na utumwa hadi furaha ya ushiriki na huduma. Ndugu zangu katika Kristo, kwa Yesu kuwaruhusu wanawake kuandamana naye, alionyesha kuwa watu wote ni sawa mbele ya Mungu na hivi mbele ya wanadamu. Nao wanawake wanaotajwa katika Injili hii wana ufadhili au kuruzuku utume wa Yesu kwa fedha na mali zao. Kimsingi wanawake hao wanawiwa deni kubwa na Yesu kwa kuwa aliwaponya na baadhi yao kuwatoa pepo. Hivi pamoja na kuwajibika kwao kushiriki katika utume wa Yesu, walijitolea mali na fedha kama sehemu yao ya shukrani kwa mema waliotendewa na Yesu. Ndugu zangu katika Kristo, Mungu anatuita sote kushiriki utume katika kanisa. Kwa ubatizo sote bila kujali jinsia tumefanywa kuwa wafuasi wa Kristo na kutumwa kuihubiri Injili yake kwa maneno na matendo yetu mema. Lakini dhana ya kuwaona wanawake ni kiumbe dhaifu bado ipo katika jamii nyingi. Lakini kanisa linafuata mfano wa Yesu pale linapowaalika watu wote bila ubaguzi wa kijinsia katika utume. Rejea msemo usemao umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Ndiyo maana leo hii kanisa linawapokea watawa wa kike katika utume maalumu, pia linawashirikisha wanawake katika utume na uongozi katika kanisa, yaani halmashauri ya walei, ushiriki wao katika vyama vya kitume kama WAWATA, yaani wanawake wa Katoliki Tanzania, na vyama vingine katika kanisa. Tuombe neema kwa Mungu ili tuzidi kuyashika na kuyaishi mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ili kwa kutimiza wajibu wetu wa kushiriki katika utume wetu ndani ya kanisa bila ubaguzi wa kijinsia. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Richard Senga wa Jimbo Katoliki la Mtwara. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.